Ukukaya mizimu ya nyumbani. Naomba mlisimamie hili. Huyu kijana kaanzisha, mimi namaliza. Mizimu ya kwetu Gogoni. Tumalize hili. Yes, mwamba. Mwamba kusini ama mwamba kaskazini, tutaona sasa. Kama mwamba kaskazini, mashariki tutaona.
Vipi dogo?
Safi.
Usione nimewahi kurudi ukajua labda nimependa.
Kwa vipi?
Mdogo wangu, vita imekuwa vita kweli.
Vita gani?
Si vita ya huyu nani, huyu Banda huyu. Mdogo wangu Banda kakusudia. Banda kadhamiria ubaya mdogo wangu. Mdogo wangu Sandile, Banda kakusudia. Na kwa ile alilolifanya simuache, simuache. Mimi siwezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Banda mimi leo nakwenda shambani vizuri. Nafika pale nataka nianze kurekebisha kwenye sehemu yangu, naangalia napiga jicho pembeni vizuri. Nakuta kichungu mimi.
Chungu.
Nakuta chungu kimewekwa pale, nakuta kibuyu kimewekwa pale. Nini tafsiri ya hili? Nikona kumbe huyu analeta utani. Yaani yule anachofanya ananijaribu. Mimi nakwambia ataondoka yeye.
Yaani vita sijui ikoje. Mimi mwanzo nilikuwa nachukulia jambo ni la kawaida la binadamu.
Hakuna ukawaida kwenye hili.
Lakini kama amefikia hivyo, kweli hii vita.
Akiwekea chungu mimi. Banda ananijaribu mimi. Ananijaribu. Kwa nini analazimisha kunijua? Kwa nini anaforce kunijua? Anijui mimi vizuri Banda, lakini anaforce kunijua. Mimi nakwambia, nishamwachia mambo mengi, ameshanifanyia mambo mengi, ameshanitukana kwa watu wengi, kashanichafua kwa watu wengi, mpaka mke wake mimi kashanitukana mpaka matusi ya nguoni. Lakini nimeliacha. Mdogo wangu Sandile, kwa hili simwachi ng'o. Na lazima Banda nimuondoe. Banda leo amalizi, leo atoboi. Labda mimi sijazaliwa kwenye ardhi, sijakulia hapa, kitovu changu hakijazikwa hapa. Simwachi. Mdogo wangu. Amanyata mbe mdia, nakwambia. Nimesemaje? Amanyata mbe mdia, huyu leo atoboi.
Sawa.
Huyu leo atoboi. Ngoja utaona.
Kiwango huyo.
Karibu. Pole na kazi.
Leo bwana usinishangae mapema kurudi.
Alafu kweli nitaka nikuulize kulikoni leo mapema, au ndo njaa mwenzangu na mimi?
Sio njaa. Ila mambo yamekuwa mambo.
Mambo yamekuwa mambo. Sijakuelewa.
Utanielewa tu mdogo mdogo, sawa? Unakumbuka kile kibufu chetu kile kidogo kidogo kile na swaibangu yule?
Swaibako nani huyu? Ngwena? Mbifu gani tena?
Sasa lile bifu limekuwa bifu kubwa, sio kidogo sasa mama. Sawa eh? Lile limekuwa bifu kubwa.
Imekuwa kubwa tena kivipi?
Bwana, nimekuta chungu na nani, chungu kina nini na kibuyu kwenye shamba. Ina maana kazamilia ubaya mwanaume.
Kwa hiyo yupo serious kabisa.
Oh, mama yuko serious. Sasa hata sijui tunafanyaje katika hili.
Yaani mume wangu, mimi naona kuna jambo moja inabidi tulifanye. Maana yule sikaishaamua kuliwasha. Sasa dawa ya moto ni moto. Mimi kuna mganga mmoja ambaye mimi namfahamu, tena mtaalamu kabisa, mganga sio kitoto, mganga kweli. Sasa inabidi mimi na wewe twende kule ili tumuwahi. Yes, anataka kufanyia ubaya. Sasa sisi ndo tumuwahi, sisi ndo tumfanyie ubaya yeye. Tena ingekuwa vizuri kama tutaondoka asubuhi na mapema kesho, kwa sababu Yesu kaishalianzisha.
Hapo katika sala la mganga hapo.
Unanigia mashaka kidogo.
Mashaka yapi tena?
Kwa sababu wewe umjue mganga mimi nisimjue, ina maana hapo sio kuzungukana huko. Unataka kuniweka kwenye chupa ndio mambo yenu yani. Ndio.
Sasa wewe Feza kipindi kile alivyoumwa nani ndo tulivyoenda mimi na yeye ndo tukaenda kumfahamu huyo mganga.
Basi sawa, tufanye vipi? Kesho asubuhi mapema twende. Au unasemaje?
Hilo ndo neno.
Kesho asubuhi mapema chukwili, yani hapa saa 12, sio saa 10, hata saa 11 tunaondoka hapa.
Hapo ndo umeongea.
Hii ngoma ilali, huyu tumwai huyu. Maana kashalianzisha hili, tumwai.
Sasa hapo ndo umeongea. Sio maswala nimejuana na mganga vipi. Maana yule sasa anataka kututibua. Sasa sisi ndo tunatibuka kweli. Na mimi sisi ndo tumuwai.
Basi sawa, wewe endelea kulipika ile mbaya, sawa? Mimi ngoja niingie ndani kwanza. Nikaendelee kukimam.
Yaani asubuhi na mapema kabisa usilale sana.
Ah, wewe mimi unajua ninavyoamka kwenda shambani? Hiyo nguvu ya kulala sana napata wapi na kati najua kuna ubaya unaingia sasa hivi.
Ndio upambane sio usibweteke. Mwenzetu kashaamua kuliwasha.
Unafikiri kama ligongo? Ah, ligongo shambani anaenda saa 4.
Saa 4 saa 5.
Ah. Kiwango. Ah. Bila kurudia rudia maneno. Kesho safari kwa itakuwepo?
Mwangu kwani usiende? Huu uchovu wa kawaida tu kwa sababu ya kazi nilizozifanya mchana. Yaani kwenda ni lazima, lazima tu. Maana huyu tusipomuwahi anaweza akatuwahi sisi.
Ngwena ni mtundu mtundu.
Sana.
Natamani hiyo saa 10 hiyo sasa hivi. Yaani saa 10 sasa hivi ndio tuwe tunaenda.
Tutaenda mume wangu. Wewe tuliza moyo tu. Kulikoni? Nini?
Kuna kitu nahisi.
Wewe nawe. Gani tena?
Hamna. Mbona sielewi?
Uelewe nini?
Mshika mguu.
Mdudu au?
Umeshike? Sisi kitu.
Wewe. Wewe kitu vipi?
Sisi chochote.
Kwani wewe chochote vipi?
Sisi kitu. Kweli?
Sasa wewe kitu vipi? Acha kunichanganya na wewe. Hapa je?
Hapo nasikia.
Sasa hapa kwa nini usikii?
Sisikii kitu, mke wangu, sisikii kitu nakwambia, sisikie.
Usinichanganye. Sasa usikii nini bana?
Hamna kitu.
Kwani huu mguu tu upande huu au?
Wote. Sisikii mke wangu.
Wow. Sasa usikii kitu vipi?
Ngoja. Ngoja jaribu kunyanyuka.
Mdogo wangu, katika maisha usikubali mtu akubadilishe. Watu wanabadilika kulingana na wakati. Wakati mwingine watu wao wanabadilika kuliko hata inavyotakiwa. Lakini kwenye maisha haya zingatia kitu kimoja tu. Usikubali kubadilika na dunia. Yaani dunia ikibadilika na wewe ukabadilika nayo. Wenyewe wanasema kwenda na wakati. Iko ni kitu kibaya sana. Pambania unachokiamini, simamia unachokiamini. Mungu atakunyoshea mdogo wangu. Na sisi tunatakiwa tusimamie sana kwenye kilimo. Maana kilimo sisi ndio uti wetu wa mgongo ambao tunautegemea tangia mababu zetu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Kwa hiyo tukitaka kukubali kubadilika na dunia, dunia itatubadilisha. Tena itatubadilisha kuliko inavyotakiwa. Mdogo wangu, tusikubali kubadilika.
Afadhali nimekukuta hapa. Kwa umeamka asubuhi na mapema ushafanya yako. Sasa baba wewe, kilichonileta hapa sitaki kuongea sana. Mimi nataka yani nikitoka hapa, nikirudi nyumbani nimkute mume wangu mzima.
Kama wewe mchawi, mimi mchawi zaidi. Kama wewe unawanga asubuhi, mimi nawanga usiku. Na kama wewe unawanga usiku, mimi nawanga asubuhi. Kwa hiyo ulichomfanyia mume wangu, umemparalyze, umemfanya mume wangu asisimame, asifanye majukumu yake. Baba wewe, nataka mume wangu hawe mzima mzima kabisa.
Hivi wewe mdada umetoka kwako asubuhi kuja kupiga makelele au?
Alafu siongei na chawa. Naongea na mfuga chawa. Upo? Tena ukome. Mimi sio mtoto mwenzio. Naongea na huyo hapo mwanga. Mmechoka eh? Mmeona mwezi kuwaroga watu wote, mmeenda kumroga mume wangu, si ndio? Si ndio?
Wewe na huyo mume wako ndo wanga.
Siongee na wewe mpumbavu.
Hey!
Tena naongea na wewe tena ukome, nikiwa naongea na mkubwa, wewe nikiwa naongea na mkubwa mwenzangu, wewe una
Wewe unampiga mdogo wangu? Eh? Aganogape semene ashinondi. Wewe mbona mumeo alivyokuja kuweka vyungu kwenye shamba langu sijaongea mimi? Au unaniona fala nikikaa kimya unapoongea? Eh? Wewe una mimi mpumbavu? Sasa nakwambiaje? Hiyo tisa. Mshenzi mkubwa wewe. Shenzi kabisa wewe. Unataka kuongea nini? Ah, ondoka. Toka, toka, toka.
Na sijamaliza, nimekwambia sijamaliza.
Kwani mimi nimemaliza? Mimi mwenyewe sijamaliza hiyo.
Tumelianzisha. Mimi nitalimaliza, mpumbavu wewe. Wakakaa tu kuwaroga watu. Mimi nitamaliza.
Ah, aha.
Ehe, rafiki yangu.
Vipi ndugu yangu?
Safi kama kawaida.
Safi kwema?
Safi, habari za siku nyingi.
Ah, safi niambie.
Wewe umepotea sana rafiki yangu.
Si unajua tena siku mbili hizi tatu za nyuma hizi bi mkubwa wangu alikuwa anaumwa. Kwa nipo kidogo hivi kwanza kule ng'ambo kule nenda kumwangalia mwangalia kidogo.
Ah.
Vipi habari za huko? Ah, nipe mpya.
Ah, kwanza pole sana se.
Ah, namshukuru Mungu bwana, hivyo hivyo tushapoa. Ehe. Vipi maendeleo huko?
Ah, salama kabisa.
Kwema?
Kwema lakini sio kwema sana. Halo sasa. Hivi wewe una ripoti gani? Una taarifa yoyote hapa kijijini?
Ah, kwa kweli mimi taarifa zozote hapa kijijini siwezi kuwa nazo kwa sababu niko ng'ambo kule. Kijijini hapa mimi siwezi kujua. Kama kuna taarifa yoyote ndugu yangu unaweza ukanifikishia pia.
Ah. Unamjua Ngwena?
Ngwena si ndio? Ngwena huyu ndugu yangu mimi, Ngwena ndio namjua vizuri kabisa ndugu yangu mimi, yeye anakaa pale mbele.
Ngwena. Sasa Ngwena alichomfanyia ndugu yetu pale nani yule nani yule big big hivi bonge dogo white yule
Wewe unamsemea yule banda yule?
Banda.
Banda.
Alichomfanyia Banda sio poa rafiki yangu. Yaani kamfanyia akamwekea bonge la tatizo rafiki yetu yule kaparalyze kuanzia mkono na mguu. Yaani hapa ninapoongea amekaa, ni hanyanyuki, hafanyi kitu chochote, amekaa. Ah, nashindwa hata kuelewa rafiki yangu. Sisi tunamsaidiaje rafiki yetu?
Sasa matatizo jua mashida, sio matatizo tu. Sasa sikiliza. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka na waitu huko na mguu wangu, nilikuwa naelekea huko huko kwa Ngwena. Sawa? Kama Ngwena mimi inabidi niende huko sasa. Mimi ni wahi huku, wewe si unaenda kijiweni?
Mimi niko nafika kijiweni mara moja.
Basi haina shida. Tangulia kijiweni, mimi natangulia kwa mimi nitakukuta kijiweni. Mimi ngoja ni mwai Ngwena.
Basi haina shida, mimi mwenyewe ngoja kwanza nikamuone yule ndugu yetu kwanza Banda. Nikitoka kijiweni nipitie na kwake pale nikamuone.
Ah.
Basi haina shida rafiki yangu.
Haina shida. Poa poa bwana ndugu yangu. Aha bwana. Haya. Vipi? Hapa kaa. No. Ona mwanangu umelala, yani umejisahau kabisa kama upo kwenye 6 kwa 6.
Acha chovu. Tabia raji tu mwenyewe.
Ah.
Na pia
Ama kaa vipi?
fresh kama
Allahu akbar.
Vuta hivyo kidogo bwana.
Ah, wewe naye bwana, wewe tazako apenda sana kujiboteka boteka sana. Ah, vipi ndugu yangu?
Shwari mambo.
Za hapa kwanza.
Dole kuna ratiba gani?
Ah, huko hamna ratiba yoyote ila tu tulikuwa tuna mizunguko hapa na pale, si unajua tena.
Siku mbili sijui tatu.
Toka tulipoachana siku ile kule.
Na na siku mbili niko ubaoni nimetulia.
Ndo hivyo kipindi hapa siku mbili hizi ile siku ile iliyotoka pale ile jioni yake ile. Nimekuja toka kule nakuja kwako huku, sasa kati nakuja nipo njiani. Nipo njiani sasa napigiwa simu. Mkubwa wako anaumwa hoi binti Aba, niko nikabidi sasa nifanye nini? Nisitishe safari ya kuja huku kwako, nirudi kwanza huku, alafu ndo nije kukuwahi wewe huku.
Na bi mkubwa naye ndo vipi anaendelea?
Ah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anaendelea vizuri.
Da, fresh.
Ah, ndo hivyo bwana ndugu yangu. Vipi tena? Mbona nasikia tetesi tetesi vijijini huko tena? Tena mmeshapigana tena huko. Shapigana vimbola.
Nani kapigana vimbo?
Wewe bwana, bwana, bwana. Mbona unapenda sana kuniruka ndugu yangu? Wewe mbona unapenda sana kunificha wewe?
Sio nakuficha. Tatizo wewe mwenyewe hujaongea vitu vyenye kunyooka. Wewe unasikia tetesi vijana wamepigana vimbola. Nani kampiga mwenzie vimbola au kijana gani?
Mimi nimesikia kwa masikio yangu. Bwana wewe ndugu yangu, mimi na wewe bwana hatufichani. Umempiga bwana Banda kaparalyze, yupo kitandani mpaka sasa.
Oh.
Yeah.
Bwana Banda mimi nimemnyosha kweli. Sina sababu ya kuficha, sina sababu ya kupeperusha peperusha.
Cheka kama mazuri.
Nimemkunguta kweli. Tena nimempiga kweli kweli.
Ah.
Kwa sababu ni mshenzi, ni mshenzi. Na dawa ya mtu mshenzi anafanyiwa ushenzi. Anaweza mambo ya kibarazuli mimi. Banda mimi kwa sababu Banda ujue kaanza kunitafuta muda mrefu, wewe unajua. Banda mimi namsalimia nitikii, wewe unajua.
Sawa. Ndio.
Banda mimi sina ugomvi naye, lakini ana ugomvi na mimi, wewe unajua. Sasa kuna hatua tumefikia. Mimi yote nilikuwa naacha tu, lakini sasa tulipofikia hapa pagumu. Banda anataka kuniua mimi. Na huyu Ligongo mimi nani huyu Ligongo alishaniambia, lakini nikapuuza. Mimi nakwenda shamba. Nisikize vizuri. Nakwenda shamba nakuta chungu. Chungu cheusi. Unaambiwa chungu kimetaradadi. Chungu ndani kuna kibuyu. Na uchawi ule mimi sijaujua, sijui wapi ule. Nikaona yani chungu chungu kweli, yani naangalia hivi kama kumbe wewe kakusudia. Basi. Kama kakusudia kuniondoa, sasa ataondoka yeye. Na wewe yule tunamhesabia siku. Unavyomuona pale. Yule tunamhesabia siku. Yule mbona hana muda?
Kwanza unataka kuniambia mpaka waisha siku ngapi?
Yule ama wiki amalizi.
Atoboi wiki hiyo.
Walai ya wiki amalizi.
Ah?
Yule mbona amalizi wiki?
Na sasa umeona sasa kilichotokea. Natoka zangu kuzitwika huko. Narudi zangu jioni ile. Hamadi. Nashangaa mbele. Kwani ile mpaka wenu shamba lako na shamba la Banda? Namuona mtu ameshika chungu.
Ndo alikuwa anakileta sasa hapo.
Sasa mbona unaanza kutangulia kabla mimi sijaanza kufika, hapo kati mimi ndo ninapajua njia. Umeona? Mimi nikasema hata hili shamba la ndugu yangu, hili shamba la rafiki yangu. Japo sina naye mazoea naye kivile. Ngoja kwanza nikaangalia shamba la ndugu yangu. Niko dui hapo. Nikasogea taratibu, taratibu, taratibu. Hii si ndio namkuta Ligongo rafiki yangu kaeka chungu pale katikati.
Ligongo.
Hii nakwambia Ligongo huyu huyu yule msukuma yule hapo leo naye kusuka suka yule. Kaeka
Hebu ngoja kwanza. Ligongo kaweka chungu kwenye shamba lako?
pale kwenye shamba kimewekwa chungu na Ligongo.
Wewe bwana, chungu kaweka Banda. Ligongo ana uhuru gani wa kupeleka chungu pale?
Na sasa nakwambia hivi, huyo Banda mwenyewe analalamika wewe ndio umempelekea chungu shambani kwake. Na wewe mwenyewe unalalamika Banda kakuletea chungu shambani kwako. Uone hapa kati hapa kuna matatizo hapa kati ya wewe na wewe. Yule Ligongo anawachezeni akili, amewashika masikio.
Sasa kama uniamini,
Kwa hiyo Banda analalamika amewekewa chungu.
Banda analalamika wewe umempelekea chungu shambani kwake, na yeye na wewe unalalamika Banda akakuletea chungu shambani kwako. Umenielewa? Alafu ukirudi nyuma tena kidogo, unakumbuka siku tumetoka kule tukakutana na mke wake Banda, akatusuuza vizuri.
Nakumbuka.
Sasa ile mimi nilikuja kupata tetesi ile. Tetesi nilipata kule kwamba yule mke wake yule Banda alikutana na Ligongo.
Ina maana haya mambo yote naweza yakawa Ligongo ndo anayasababisha.
Yaani haya anasababisha.
Sababu Ligongo mimi anakuja mpaka hapa ananipa taarifa za Banda kwamba Banda mimi nimemsikia anapiga simu kwa mganga wake sijui nini, alafu nikivuta picha mimi nakwenda shambani nakuta vyungu.
Sasa umeona? Yaani yule anakugombanisheni. Sasa yule katika hilo shamba unalotegemea alikuwa analipenda yeye huyo Banda, anawezekana kanalitaka yeye. Ndio maana anawagombanisheni muane mmoja hapo kati yenu. Sio mtu mzuri yule kaka.
Sasa ulimi unazungumza, unachokiongea una uhakika nacho? Kwa sababu mimi nishamtengeneza Banda, unachokiongea una uhakika nacho?
Mimi nakwambia hivi, mimi nakijua na ninakiona na nakiamini na nina uhakika nacho, nimekiona mwenye kwa macho yangu mawili. Haya hapa, haya mawili nimekiona. Anakiweka chungu pap, kaondoka pale pap, kaja kakugombanisha tena huko. Hakuna nini hapo.
Sasa ndugu yangu unanisaidiaje? Kwa sababu mimi Banda nishamfanyia vitu vya ajabu.
Sasa mimi nakwambia hivi, hem, kwanza tuache kwanza tofauti zenu hizo, alafu la pili tuangalie kitakachofuata baadaye ni nini.
Unanisaidiaje?
Hem, tuende kwanza tukamkomboe yule. Mimi nakwambia na kuhakikishia 99.9% haya yote yanasababisha ni Ligongo, na tukichelewa yule utabaki mgomba, na afu Ligongo pale nahisi pale kuna mashamba pale kuna kitu anakitafuta pale. Umeona vile yule katoka kwao Sukumani yule.
Kama unachokizungumza ni cha uhakika, kama unachokiongea sio cha kupindapinda, kama nitagundua kweli Ligongo ndo kafanya hivi,
Hebu kwanza tuende kwanza tumuwai.
basi alipolala Banda atalala yeye.
Kwa sababu
Ngoja mimi niingie ndani.
hapo ingia ndani afu tuondoke.
Acha mimi niingie ndani kwanza.
Ngoja kwanza kuna maji humo ndani kidogo. Mchonge na maji kwanza kidogo afu tuanze safari vizuri.
Habari za hapa. Wema.
Bwana mdogo unaniua.
Tulia.
Bwana mdogo kazamilia kuniua. Yeah.
Tulia basi. Sawa.
Bwana Banda, sisi tunaomba ruksa yako kwanza tukae.
Naomba kwanza ruksa. Sikiliza bwana Banda bwana. Sisi tumekuja hapa.
Nenda bwana.
Sasa ndio wapi?
Wacha nife.
Kwanza pole na hali hiyo uliokuwa nayo. Mimi naelewa ni maumivu gani au ugumu gani unapitia sasa hivi, kwa sababu hali hiyo inasababishwa na mimi. Mimi ndo nimesababisha hiyo hali. Hili si jambo la kuficha wala si jambo la kupindapinda. Lakini bwana Banda, mimi sio chizi nikurupuke tu kufanya haya. Kuna sababu. Sisi tumefarakanishwa. Ni kweli mimi ndo nimetenda. Hatujui chanzo chake ni nini. Wewe bra zangu wa kitambo,
Lakini ndugu yangu ukashikwa na jazba, ukashikwa na hasira, ukaona nikasirikia mimi bila sababu za msingi, bila ya kuelewa tatizo langu mimi ni nini. Shemeji naye akawa ndo hivyo hivyo anashikilia haya mambo. Lakini mimi sijawahi kutaka kudhulumu mali yako, sijawahi kutaka kudhulumu nafsi yako. Lakini mpaka tulipofikia sasa nimedhamiria kukuondoa. Kwa sababu mimi nilishakuja kutaka mpaka suluhu hapa, lakini wewe ulikataa. Lakini wewe ulijazwa maneno na bwana Ligongo. Ligongo ambaye alinijaza maneno mimi, lakini nikayapuuza. Mimi Ligongo kashanifuata kwamba wewe unataka kunidhulumu shamba langu. Lakini mimi nikachukulia ya kawaida. Lakini jambo lililokuja kuniumiza mimi nikafanya haya niliyoyafanya ni swala la kuweka chungu katika shamba langu. Angalia cha ajabu, jambo ambalo hata wewe unalalamikia kwamba mimi nimeweka chungu kwenye shamba lako. Huyu bwana taarifa ndo anazo.
Ame taarifa zote nazo kweli. Sababu nilikuwepo nikutana pale na kijana mwenzangu pale, kaelekezewa vitu vyote pale, nikaona sasa mbona imekuwa hivi, tayari washaanza kupigana na wana wenyewe kwa wenyewe. Nikaona hata si haba, ngoja nikimbilie bwana kwa bwana nani, bwana Ngwena. Kafika pale, bwana ndugu yangu bwana Ngwena, vipi bwana, mbona umesikia umeshababishia mwenzio tatizo kule? Ndio bwana, oh mimi mwenyewe lazima mimi vyote navijua, tukumwai kwanza yule bwana, alafu mengine atafuata nini yajayo. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeshuhudia kika kile chungu
Bwana, kiufupi tu hiyo shughuli ilikuwa hivi. Sasa kwa mpango huo, kwa jambo hilo, mimi siwezi kuvumilia. Hata nishapewa maneno kwamba wewe unataka kuniondoa mimi na kwenda shambani na kuta chungu, mimi hilo jambo lazima nilichukulia uzito. Naamini hata wewe ulilichukulia uzito na unataka kunidhuru.
Kweli.
Kilichotokea mimi nimekuwahi tu.
Ah, mimi niko nakuwa hiyo ya asubuhi saa 10 tu nikakupiga chuma.
Lakini chuma kimekupata wewe
Sasa umeona
Kaniwahi.
kakwae, ndio ujue sasa. Fanya kitu kwanza mpaka ukifikirie mzee.
Bwana Banda, mimi naomba nikuopoe kwenye hili. Kwa sababu wewe siku zako zilikuwa zinahesabika.
Sawa.
Mpaka leo sasa hivi siku 5.5 leo.
Yaani wewe kesho ndio ulikuwa unaondoka.
Kesho vile saa 9.
Ya binadamu yote hayo. Bwana umenitengeneza huku kote hapafanye kazi kote.
Mchezo. Sio wengine hatutumii mabavu.
Hadi mzee.
Kidogo. Vitu kidogo. Hebu kidogo nipishe. Wale mnakuja na upepo mkarudi na upepo, mnakuja na mawimbi mkarudi na mawimbi, mnakuja na mvua mkarudi na mvua, mnarudi na jua, mnakuja na jua, mnakuja na farasi mkarudi na farasi, mnakuja na ngamia mkarudi na ngamia, mnakuja na mawimbi mnakuja na mawimbi, mnarudi na jua mkarudi na mvua, mnarudi na mnakuja na jua mkarudi na mwezi, mnakuja na mwezi mkarudi na mwezi. Nasema habisha ulirani wala majini wote mliokopanga gadeni kisimani, kifimaguzi kwa mvuvi mzambarauni mliokuwa katika jumba la kipwana wakezi wakiuza. Nasema shauri la mtu mzima, mtu mzima hana kinyongo. Nasema habisha ulirani wala majini wote mliokopanga gadeni kisimani, kifimaguzi kwa mvuvi mzambarauni mlioko katika jumba la kipwana wakezi wakiuza. Nasema habisha ulirani wala majini wote mliokopanga gadeni kisimani, kizimaguzi kwa mvuvi mzambarauni mlioko katika panga kwa ya mwana kimwana wakezi wakiuza. Nasema habisha ulirani wala majini wote mliokopanga gadeni kisimani, kizimaguzi kwa mvuvi mzambarauni mlioko kwa jumba la kitwana wakezi wakiuza.
Nyanyuka.
Nyanyuke eh?
Shughuli imeisha. Vitu vidogo tu. Acha hapo hapo.
Hiyo niache.
Acha hapo hapo. Shughuli imeisha. Lakini kwa uhakika Bwana Banda, mimi nilichukulia jambo hili
Ndio.
kiukubwa. Bro, kesho amalizi huyo, haamki. Ligongo kesho haamki. Na wewe bwana, popote utakapomuona mwambie wazi wazi. Bwana Ngwena anakwambia ukiamka kesho yeye kijijini anaama. Sina maana itakuwa.
Kweli.
Bwana Banda, haina haja ya kuwa na tofauti. Tumalize tofauti zetu. Sisi tulikuwa tunafarakanishwa na mtu.
Sawa.
Hivi unanielewa vizuri? Sisi tulikuwa tunafarakanishwa na mtu.
Ndio.
Wewe utakaa sawa taratibu. Taratibu utakaa sawa. Na ikiwezekana mimi na wewe leo tuonane baadaye.
Tuonane. Hizi siku mbili tatu nilizokaa hapa nimeona kama mwaka. Maana sijazoea kukaa kama hivi.
Bwana Banda, ili tumelimaliza, lakini huyu Ligongo kazi anayo. Naomba hiyo. Kwa mkono wa kushoto bwana wewe.
Bwana shukrani.
Ni sawa.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Bwana Ligongo kazi anayo.
Kwanza sasa hivi bwana mimi nipo radhi na wewe kwa chochote, kwa lolote itatokea hapa kijijini kushirikiana.
Na umwambie bwana shemeji aache mdomo mdomo.
Ana yule naye yule bwana da, ana kiherehele yule.
Aache mdomo. Ndio ushanijua vizuri.
Oh. Huyo mdomo
Uache mdomo huo.
sio kwa watu tu, hadi kwangu mimi ananitia mdomo.
Basi tutamtuliza huyo.
Afu je huyu basi huyu abidi kwanza atulizwe kidogo, apigwe mashtaka.
Atatulizwa huyo. Wewe baadaye njoo.
Sawa.
Baadaye njoo tumtulize kwanza, tulie kama moja wewe.
Baadaye njoo. Baadaye njoo.
Nakukubali.
Tetea mume wangu ndo hali kama hiyo, afu unashindwaje kusema?
Wewe umeona kwanza ile siku alivyotusuuza? Ungekuwepo ndugu yangu. Mume wangu mkiniwamie mtanionyie.
Jamani, mimi naombeni samahani, ni hasira tu.
Mbili za ha. Nikamwangalia. Nikamwangalia, afu nikamwangalia blaza.
Ndio huyo huyo bwana Ligongo ndo alomwambia.
Blaza katulia. Blaza katulia. Hata leo vitu alivyonipigia hapa mzee baba. Ah, yule akapiga mashatu moja tu yule. Mdomo kule na pembeni yule.
Hayo maharage bila moto hayo. Bwana Banda, baadaye tuonane.
Inshallah, inshallah.
Sasa ndugu yangu.
Inshallah.
Lakini hizi taarifa ziishie hapa hapa hizi.
Hamna tatizo.
Bwana ziishie hapa.
Wanasemaga vipi ile? Ya mkoleni?
Labda Bambi akata.
Yanaishia Mkoleni.
Ndio.
Karibuni jamani, napika.
Shemeji.
Shemeji bwana. Haya shemeji, haya.
Karibuni. Kumbe Ligongo ni moto hivi.
Mimi sikumzania hata kidogo, nilikuwa nashirikiana naye tena yeye ndio namuona rafiki kama ndugu. Lakini ndugu yako ndo adui yako, asikwambie mtu.
Ndio uwaje unachunga. Ungekufa bure, kumbe mtu mwenyewe mmoja tu.
Sasa wewe kwa vile unachunguzaje? Wewe kama wewe sasa unachunguzaje sasa? Yule ni mbaya, muuaji Ligongo.
Muuaji kweli. Sasa na wamkomoe.
Ni bwana mdogo kaniweza yule. Ndio naambiwa wewe umepigwa na kijana mdogo, aibu imekukuta. Ndio leo aibu imenikuta.
Ila tumshukuru Mungu.
Naona kidogo.
Lakini si ndio umeshaanza kusikia vizuri.
Kidogo safi.
Akawatoka kinywani maneno yenye akili. Baba yetu wa zamani, sisi tunataka mali, ulisi tunatamani mali yetu ya halali. Sema iko wapi mali tufae maishani? Baba aliyekufa ni limapo akajibu lile swali, ninakufa baba
Masikini ni nani nusi na hali.
neno moja lishikeni,
Kama mnataka mali, kama mnataka mali mtaipata shambani.
nataka taifa. Wakazidi kumchimba baba mwenyewe malali.
Baba mwenyewe mayai.
Baba mbona watufumba hatujui fumbo hili, akili zetu nyembamba hazijajua mesali. Kama tunataka mali tutapataje shambani?
Tutapataje shambani?
Ah, tari mwanangu. Tupige kazi. Kilimo ndio uti wa mgongo ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Kabisa. Pige kazi.
Sikutegemea siku moja tutakuwa hivi.
Hata mimi ndugu yangu. Lakini kila kitu kinawezekana, maana hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Hata moto unawaka inafika hatua unazima.
Kweli.
Kila kinachotokea kimepangwa kitokee. Wakati mwingine inakuwa fursa na funzo pia.
Kweli.
Kujifunza kipi ni kipi na kipi sio kipi.
Kipi kizuri na kipi sio kizuri.
Wakati mwingine umdhania ndiye kumbe sie, amfusie ndiye kawasie. Sijui unanielewa
Kama nakufahamu hivi, lakini hujaniacha njia panda.
au sio? Tupige kazi. Piga jembe ndugu yangu. Kuna nyingine hiyo. Mbiu leo naipiga komba kukupa tamko, umelitifu wasega sasa nyuki waja kwako. Leo mwibata kutoga ujue maisha yako. Komba badili mwenendo tabia yo yatukera. Hujakaa visiwani bwana. Wewe hujakaa visiwani she?
Nimeondoka mdogo sana.
Hujakaa visiwani.
Nakwambia nimeondoka mdogo sana. Sawa? Kwa hiyo vitu hivyo vimenipotea.
Au sio? Nasemaje? Piga jembe.
Twende.
Piga jembe ndugu yangu.
Wena.
Ah, banda.
Naona mambo si mabaya.